Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, bado tuko na baba mzazi wa PAULA.
Mm.
Kiukweli leo amezungumza mambo mengi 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 kweli, na sisi tuko hapa kukuletea kwa ufupi tu kuhusiana na kile ambacho kaweza kukizungumza.
Yep.
By the way, kaanza kwa kusema kwamba PAULA alishawahi kumtamkia kwamba si baba yake, kwa hiyo msimuhusisha na mambo ambayo yanaendelea.
Okay. Okay.
Kwa hiyo mkae kabisa kimya kabisa, msitake azungumze lolote, kwa sababu anasema kwamba PAULA alishamtamkia mwenyewe kwa kinywa chake kwamba si baba yake.
Mm. Okay.
Lakini vile vile akasema kwamba kitu ambacho anakifanya KAJALA pamoja na PAULA vinaharibu mpaka familia yake ambayo yupo nayo kwa sasa.
Yep.
Kwa sababu vile vitu watu wanavihusisha na ile familia yake mpya.
Yep.
Kitu ambacho anasema kwamba hajapenda kabisa na hapendi.
Mm.
Kwa sababu Yesu anaonekana ni baba, kwa hiyo ni baba huku ni baba kule. Kwa hiyo kama amechafua huku, kama kumechafuka huku, kwa hiyo maana yake hata kule pia ni hivyo hivyo, au sio?
Yeah. Mtoto wake anaongelewa vibaya huku. Mm. Na mtoto wake akasema ni baba yenu, unaona mtoto dada yenu unaona maisha yake anayoishi sasa hivi. Kwa hiyo nanyi mtakuja kwa kama wale wale. Kwa hiyo anajikuta sasa watoto wale kwamba unamuona dada yenu anaishi kule kwa KAJALA anavyoishi.
Kuna watu hivyo eh?
Maisha yake alivyo sasa hivi. Mtoto mdogo na mambo ya ajabu ajabu. Na nyinyi mnaenda kwa huko huko kama dada yenu. Nyinyi asiwe endelee tu hivi. Baba yenu yuko hivi na hivi. Kwa mtoto anakuta sema kwa hiyo anayofanya dada sisi anatuhusu nini baba? Mbona baba sisi tunaambiwa hivi sasa hivi, kwani dada kafanya nini? Kwa unajikuta sasa kumbe mzee, yani mpuzi ambao kaufanya mtoto huyu yanakuja mpaka kwenye familia yangu tena ambayo haihusiki kabisa. Kwa hiyo mzee anasema kwamba hapendi hicho kitu.
Sasa huyu bwana anasema kwamba baba mzazi huyu inaonekana yuko very very serious. Alafu mambo yake ambayo anaongea ni hatari.
Mshikaji wake anaga matani, yuko serious.
Anasema anajuta sana kuzaa na KAJALA.
Mm. Anajuta.
Anajuta kuzaa na mtu ambaye si mama bora.
Hajui maana ya umama.
Hajui maana ya umama.
Kwamba kuwa mama, maana ya mama ni nini?
Kwa mama unatakiwa uishi katika vitu gani?
Mm.
Yaani mpaka uwe na vitu fulani hivi ambavyo vinakufanya kweli uonekane ni mama uliye bora.
Mm. Okay.
Unajua kuna mama na mama bora, au sio?
Kweli kabisa.
Unaweza tu kazaa lakini ulikuwa bado sijui unanielewa? Yaani kwamba unaweza ukazaa lakini ulikuwa bado hujatengeneza mazingira ya kuwa mama.
Ya, kuna, ya, kuna
Hivyo unajua hilo kwamba kuna wanawake wamezaa lakini hawana mazingira ya kuwa mama.
na kuna ngoma, kuna wimbo fulani wago nasema kwamba ile yenyewe unaongelea mwanaume kwamba wafidikiwi wanasema kwamba ni rahisi kuwa baba lakini kazi kuwa baba mzazi. Umeona? Yaani kila mtu anaweza kawa baba lakini kuwa baba mzazi, yani kwa sababu kuna manake, yani kuwa baba mzazi unahitaji kumtunza, malezi bora kwa mtoto. Kwa hiyo manake anaye kusema kwamba hivi anajuta kuzaa na KAJALA kwa sababu hajui maana ya mama. Huenda yeye ni mama alifikiri tu ni kuzaa, lakini mama ina mambo mengi sana, inahitaji kulea mtoto, kumfundisha baadhi ya vitu vizuri na vibaya, mwanangu fanya hiki, mwanangu pita njia hii, mwanangu fanya hiki na hiki na hiki.
Kweli. Kweli. Kweli.
Kwa hiyo yeye unakuwa tu na mtoto lakini hujui hata kumlea.
Anasema kwamba, wacha tunukuu hapa maneno. Anasema kwamba nilifanya uamuzi mbaya sana kuzaa na mtu ambaye sio sahihi kuwa mama. Yanayoendelea kwa sasa, tafadhali msinihusishe nayo. Nilifanya uamuzi mbaya sana, anajilaumu.
Hatari sana. Mbaya sana, anajilaumu.
Kuzaa na mtu ambaye, anasema kwamba kuzaa na mtu ambaye sio sahihi kuwa mama.
Se. Aise, hatari sana.
Kwa alikuwa anatakiwa awe binti tu, sio sahihi kuwa mama.
Kuwa mama. Kwa maana yake mtu kufikia mpaka anajutia.
Maana alikuwa bado KAJALA anatakiwa aendelee tu kula ubinti, kula ujana.
Aise, mambo ni hatari.
Mona Lisa anasema kwamba Mona Lisa, ilikuwa ni Mona Lisa kwamba aliyesema kwamba kuna stage nyingine ya maisha ambayo unatakiwa ufikie, umri mwingine wa maisha.
Yeah.
Kuna umri wa maisha ambao unatakiwa ufike, uache vitu fulani hivi ambavyo hutakiwi kuvifanya katika umri.
Wache vitu fulani. Yeah, sure.
Na kama ukuvifanya utotoni, viache vipite, vimesha kupita hivyo mama.
Kwa maana yake kuna mtu alisema kwamba KAJALA ana miaka 37 eh? 39 si 37. Niona alisema 37. Sasa kama ni miaka 37 basi kamzaa akiwa bado mdogo sana, bado alikuwa bado akili inakuwa haijakaa vizuri.
Sasa hivi sasa sibisha kaa vizuri. Sasa saba maana yake sasa hivi achana huko hivi.
Sasa kaanza sasa kumlea labda tabia zile, yani kambeba tu kama asiba akaamua kwamba tupite njia hii.
Anaweza akambadilisha hata sasa hivi.
Okay? Lakini
Lakini sema mama yeye mwenyewe yuko tayari.
Hata kama useme kwamba hivi labda alimzaa na miaka 20, si ndivyo? Kweli hapo hakuwa alikuwa bado hajajiandaa kuwa mama, au sio?
Okay.
Just hivi ana miaka 37 sasa, ndio abadilike sasa, amlee mtoto wake katika mazingira yaliyo bora.
Changamoto sana.
Eh?
Lakini baba anajilaumu sana kwa sababu ya vitu ambavyo vinaendelea. Huenda asingekuwepo haya yote, hata asingekuja kutoa kauli ya kwamba najilaumu sana kuzaa na huyu mwanamke. Lakini kwa maana yake PAULA kama mzee anaongea hizi kauli,
Hiyo kauli ni hatari.
hiyo kauli mbaya sana. Yaani hiyo kauli ni tata. Kwa maana yake PAULA pia ataikuta. Hata kama kishatoka Central kule atakuja sema kwa baba akasema maana yake si mimi na baba.
Kwa maana yake yani kumbe mama malezi ambayo ananipa sio sahihi kwa sababu baba amesema na najilaumu sana na nilichukua uamuzi mbaya sana kuzaa na mwanamke ambaye sio sahihi kuwa mama.
Yani
Kwa maana yake kumbe maana yake hata ile PAULA pia kwake ni somo kama akiwa ni mtu mwenye akili kwamba baba kwenye amesema hivi, kwa maana yake mama anavyonilea sio sahihi.
Kwa maana yake Lakini sasa mtoto ashaga sema na kwamba mama tu anatosha. Alafu leo hii tena unafikiri tena atafikia mara mbili. Kwa hiyo yule ashaga, yani naamini kabisa P-Funk sio kwamba hajawahi kukata na mtoto wake akamuonya. Sidhani kama hajawahi kukaa na mtoto wake akamwambia huyu ni mtoto wangu kabisa. PAULA leo njoo nyumbani. Akamuona mwanangu sitaki nifanye 1 2 3.
Wakati alishamwambia hapo kwamba sio babake.
Kama nasema hivi sio sasa hivi hapa, yani kabla, yani mpaka kufikia hatua kusema kwamba wewe sio baba.
Kabla.
Huenda sidhani kama yeye P-Funk alikuwa
Asi ndio sasa labda katika kuonyana huko ndo mtoto sasa
Sasa ndio jua sasa PAULA aweza hata akafikiria kwamba eti mama kumbe ananilea mama vibaya, kumbe baba akasema hivi. Kwa maana yake ashagaambiwa, ashagaonywa mara nyingi labda.
ndo katika kuonywa sasa ndo akamwambia sasa kwamba wewe sio babangu, mbona unanifuatilia?
Kwa maana yake mbona nifuatilia sana. Kwa hiyo hata kama atakuta haya ataendelea kusema fresh tu kama ndicho, yani kama ganzi ganzi, kila mtu atolee jino kwa bila ganzi fresh. Mimi naendelea kukaa na msomo wangu, mimi nakaa na mama.
Lakini kitu kibaya.
Kitu kibaya sana, kitu kibaya sana. Yaani mzee wako bado yupo hai, yupo kabisa, ana nguvu yake, ana nguvu zake zote, kwake papo anajulikana, ana watoto wengine tofauti tofauti, lakini wewe unatengwa kwa sababu ya tabia fulani kwamba wewe sio mtoto wangu. Maana yake ndo aga mwanzo wa laana huo. Yaani hizo ni laana. Yaani kufikia mtoto paka mzee anatoa tamko lake mdomoni, hizo ndo maana ya laana. Unajikuta vitu vyako haviendelei au unakuwa unapata matatizo.
Kumbe wazazi haupatani nao.
Yaani hii tu hata hizi changamoto unazozipitia, hiyo tayari ni laana ya mzee. Umeshanipata? Yaani zile kauli za kwamba mtoto huenda mzee shaga sema kwamba huyu mtoto kuanzia leo mimi tusijuane. Zile kauli za kusema tu hivyo ni damu yangu, lakini kuanzia leo tusijuane. Basi wewe ni laana. Ndio hizi changamoto za kupata mara selo, mara nakamatwa, mara nini, mara ma video watu wanamuongea vibaya. Laana ya mzazi hiyo. Kwa hiyo mzazi inabidi sometime aheshimike, abaki na nafasi yake. Fanya yote, lakini kwa mzazi fika tu sareni pale useme mzee wangu mimi hapana, mimi siwezi bana, mimi nimeshindwa, siwezi kumove on bila wewe. Mzee mimi nisaidie bana, nisamehe kwa yote ambayo yameshatokea. Kwa hiyo Kajala asije akamsababishia matatizo mtoto wake, kwa sababu yeye ni mtu mzima na hata laana, hata kama laana ataitoa P-Funk hawezi kumfika Kajala, itamfikia mtoto wake ambaye kamzaa damu yake.
Kwa mpole. Kweli. Kweli.
Kwa hiyo ajiangalie mara mbili.
Weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.